Machache kwa kuanzia, hasa kuzingatia umbali aliotoka Osama Arabi, fahari ya Mtwara, unaitwa Osama Korosho sasa hizi, sijui korosho imetokea wapi, lakini nikupe nafasi, wanahabari na Watanzania wangependa kukusikia. Karibu.
Kwa majina mimi naitwa Osama Arabi. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kutupa afya njema na kuweza kutukutanisha sisi na waandishi wa habari pia. Kwenye hili hapa napenda kuambia mashabiki wa Morogoro na wadau wa ngumi Tanzania kwamba Homa SGR haijawahi kupoa hata siku moja. Mama hajawahi kukosea kwenye hili. Naomba tukajaze uwanja wa Tanzania Hall hapo Morogoro, na imani mchezo mzuri na burudani mzuri itaonekana kwa sababu buti ni nyingi sana. Na mimi mpaka natoka Mtwara kuja hapa sijaleta korosho, ila nimewaletea burudani mzuri. Mikono itanyooka na Homa SGR itatufikisha sehemu salama. Asanteni sana.
Karibu Hassan Ndonga, ongea kwa sauti kidogo.
Habari za saizi wanahabari na mabondia kwa jumla na makocha. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maandalizi yangu hadi leo hii ni moja kucheki afya. Sina mengi ya kuongea, nimefanya mazoezi ya kutosha. Nachongojea tu kwenda kufanya kazi Morogoro. Japo naenda nyumbani lakini siendi kuuza sura, wala naenda kufanya kazi. Kwa hiyo nachoambia tu mashabiki zangu wakae tayari kupokea mchezo mzuri tarehe 25. Kauli yetu mbiu wenyewe nakwambia Homa SGR. Hasa naenda kukutana Homa ya Sandonga. Kazi ipo, mtoto kautaka, acha upate.
Sogea kwa Dokta Kamata. Osama pia nenda kwa Dokta.
Ya, habari za saizi, waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Paulo Kamata Kifaru Undertaker. Nadhani hilo jina Undertaker nilipewa kule Dodoma nikiwa na mpinzani wangu Juma Msumari. Jina la Kifaru nilipewa nikiwa nacheza na Seleman Kidunda. Lakini kitu ambacho nawaambia, hili ni dabi. Sitaangalia eti naenda kwao Dodoma au Morogoro eti naenda kuruka naye hivi hivi. Kwa kipindi hichi Dr. Dija umesema unapima afya ya mabondia. Je, mpinzani wangu afya yake iko vizuri?
Yuko fiti.
Yuko vizuri, hana sijui sukari imepanda sijui nini?
Hana wewe.
Jamani, tarehe 25 mwezi wa 10, sina mengi cha kuongea. Watu wa Morogoro, washabiki wapo kibao kule ambao wananitegemea na wanategemea ushindi. Mwanza nilipoteza kwa pointi ambayo nilicheza naye, sasa hivi naenda kwao. Kwa kipindi kile wazazi wake waliniomba msamaha. Kwa sasa hivi sitaki msamaha wa aina ya ndugu yoyote. Nikifika Morogoro mimi naenda kufanya kazi. Dr. Dija, naomba ambulance iwepo.
Sijali ipo.
Ipo? Kwa sababu kipindi hicho mimi nitakupatia shida. Asipozimia mara tatu basi ataparalyze mwili mzima. Waandishi wa habari, kitu ambacho nawaambia, Juma Msumari kayakanyaga. Homa ya sigara imefika kwake. Mwendo kasi. Jamani, sina mengi cha zungumza. Mfikisheni taarifa Juma Msumari. Sasa hivi sitaki tena matani na yeye. Naona kama anataka kuleta mazoea kwangu. Kazi ipo kwake. Karibuni sana washabiki wa Morogoro, mchezo itakuwa vizuri. Nashukuru yule aliyeandaa hili pambano na kunipatia revenge kurudiana na Juma Msumari. Kazi ipo tarehe 25.
Asante, nenda kwa Dr. Deborah.
Habarini za saizi. Habarini za saizi. Kwa majina naitwa Deborah Mwenda, ni bondia wa ngumi za kulipwa Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kupima afya kwa ajili ya pambano litakalokuwa tarehe 25 mwezi wa 10 Morogoro. Narudi kwa mara ya pili Morogoro. Mara ya kwanza nilikuwa na pambano nilipoteza, lakini napenda kuambia mashabiki zangu na watu wa Morogoro kwamba narudi kwa mara ya pili. Kulikuwa kuna shida kidogo kwenye msingi, nimerekebisha. Kwa hiyo watarajia kitu kizuri, watarajia marekebisho. Yeah.
Asante Adam, na wewe.
Wakubwa zangu shikamoni.
Kwa jina naitwa Bondia Adam Peter, natokea Magomeni Makanya. Bwana, mimi nasema tarehe 25 wiki ijayo, manake Ijumaa, Kasimu Omari ajiandae. Naingia Morogoro naenda kufanya kazi. Naingia Morogoro naenda kufanya kazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi sasa niko vizuri. Na leo nimekuja kupima afya kwa Dr. Adija hapa. Nashukuru Mwenyezi Mungu na tumaini kwamba vimondo vitokea hapa niko vizuri kamili gado. Tarehe 25 Kasimu Omari nakuja kufanya kazi. Siji kuuza sura, nakuja kufanya kazi. Lazima tuoneshane umwamba baina yangu mimi na yeye. Wewe Morogoro, mimi Dar es Salaam. Nakuja Morogoro. Asanteni sana.
Asante Eli Ali. Fight yako inategemewa kuwa ndo main card. Unacheza na Jamali Kunoga. Na wewe tunaomba tusikie kidogo Adamu. Karibu.
Shukrani sana kwa kupata nafasi hii ya kukutana na huyu mtu ninayekutana naye Morogoro, Jamali Kunoga. Watu wengi hawanifahamu mimi ni nani. Mimi naitwa Eli Ali. Sina maneno mengi sana ya kuongea kwa sababu naamini mikono ndio itaongea. Wakazi wa Morogoro, jiandaeni kuona jinsi ninavyompiga mtu. Waga mimi nampiga mtu ninapotaka mimi na sio anapotaka yeye. Za kichwa hivyo tu inatosha. Asanteni sana.
Asante. Tusikie pia na mabondia wengine watusikie.
Habari ya saizi ndugu waandishi pamoja na Watanzania wote. Kwa majina naitwa Abdalla Ayuba maarufu kama Dulla Mbabe Morogoro. Niko Dar es Salaam na nimekuja kujiandaa na fight ya Morogoro na invite ya Sebastian Temba. Nimejiandaa vizuri vya kutosha. Na hivi karibuni nimetoka kucheza mechi yangu, nimefanya vizuri. Kwa hiyo na imani hata hii mechi ya Morogoro pia naenda kuifanya vizuri. Nimejiandaa vya kutosha na naomba Tanzania wana wa Morogoro na wapenzi wa ngumi waje kwa wingi sana kukaribia katika uwanja wa Tanzanite kuja kuangalia kinachotokea siku ya tarehe 25. Tunaenda kufanya vizuri na tuna imani kwa kwamba mechi itaenda kuwa nzuri kila about, na mabondia tumejiandaa vya kutosha kwenda kufanya vizuri siku ya mpambano wa tarehe 25. Ambesi zije kwa wingi kwa sababu na imani watu wakija kuzima watakosoa wachache, ni watu ni wengi, watazima wengi, watapoteza fahamu ni wengi. Kwa hiyo tunahitaji kupata hamasa kutoka kwa mashabiki wanapojaa wengi ukumbini, ndipo na sisi tunaweza kufanya kitu kizuri zaidi kutokana na mchango wao. Sina mengi ya kuongea zaidi ya hayo, niseme asante. Nashukuru.
Daponda, sogea hapo. Unacheza na mkongwe kutoka Songea, Musa Chitepete, fahari ya kusini kabisa kule Ruvuma.
Naitwa Abdalla Ponda, ni mkazi wa Makuburi, pia ni champion kutokea Vimo Sports Club. Mimi sina mengi ya kuongea kwa sababu mimi sio mwongeaji, mimi ni mpiganaji. Kwa hiyo sina kuongea maneno mengi sana. Kazi itaonekana tarehe 25. Ni hayo tu.
Shukrani. Karibu tufungie, tupate nafasi ya
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Abubakari Ali Rubanja, bondia professional boxing aka High Voltage. Bwana Charles Chilala, umekutana na umeme mkali na umeme umemwagia maji, ni ushindi tu. Ushazoea watu wakija huko unapata ushindi. Sasa safari hii unakuja kukutana na fundi, unakutana na mabondia. Sasa hivi unakutana na wacheza ngumi, safari hii unakutana na bondia na kuahidi huwezi kutoboa. Charles Chilala.
elekea kwa daktari.
Kwa jina naitwa Luna Ndalo, nawakaribisha mashabiki wangu mje Morogoro kwa wingi. Oscar Richard umeakanyaga. Mimi naenda kupiga pale pale kwenye kidonda, ndio naenda kukanyaga pale pale. Sina maneno mengi, asanteni sana.
Asanteni sana wanahabari. Niwashukuru. Nadhani daktari ata majibu yake tunategemea atakuwa mazuri. Hakuna bondia ambaye ataonekana hafai kushiriki zoezi siku hiyo.
Kwa hiyo kilichobaki ni mabondia watunze uzito wao kwa kadri alivyosaini, na niwakaribishe tarehe 25 kwenye tukio la kihistoria kabisa. Na kama kuna maswali aidha kuelekea kwa mabondia wetu ama kuelekea kwenye management, niakaribishe. Mabondia bado wapo, tunaweza kuwarudisha wakajibu maswali yenu, lakini najua wengi pengine hamjapata kuwajua, na hii ndio tunategemea miaka hii mitatu inayokuja tutakuwa tunawazungumza kwa majina, kwa maneno tofauti, kwa sababu wana vipaji vikubwa, lakini pengine mainstream bado haijapata kuwajua vizuri. Kwa hiyo niwakaribishe tarehe 25 mjionee mambo makubwa kabisa. Asanteni sana.